Matumaini ya gavana wa Wajir Mohamed Abdi Mohamud kuendelea kusalia mamlakani sasa yamo mikononi mwa jopo la majaji sita wa mahakama ya upeo ambao wamekuwa wakisikiza kesi ambayo inaharamisha shahada yake. Gavana huyo aliamua kufika katika mahakama hiyo ya juu baada ya mahakama kuu na ile ya rufaa kufutilia mbali kuchaguliwa kwake kwa misingi kwamba hana vyeti halali. Mwanahabari wetu Cecilia Wakesho Mathuva alifuatilia kesi hiyo na anatueleza jinsi mambo yalivyokuwa mahakamani.
Introduced
Jaji mkuu wa mahakama nchini David Maraga aliongoza jopo la majaji sita wa mahakama ya upeo waliokuwa wakisikiza kesi inayoharamisha shahada ya gavana wa Wajir Mohamed Abdi Mohamud.
regarding the complaint lodged,
Juhudi za gavana huyo kutaka mahakama hiyo kukubali ushahidi mpya kutoka chuo kikuu cha Kampala kuthibitisha kwamba aliwahi kuwa mwanafunzi chuoni humo zikagonga mwamba.
These transcripts were brought to court by the respondents.
Awali upande wa mlalamishi ambaye ni gavana wa kitambo Wajir Ahmed Abdullahi ulikataa kata ushahidi huo kwa misingi ulikuwa umepitwa na wakati.
An amendment was made. This amendment was effected by subsection 1A, which provides this section shall come into force and shall apply to qualifications for candidates in the general elections to be held after the 2017 general elections.
If you are going to read the Constitution and this law, selectively, instead of reading it holistically, certainly Mr. Ngatia will find some provisions there which, if read selectively, would be favorable to him.
Upande wa upinzani ukiongozwa na wakili Ahmed Nasir Abdullahi, hata hivyo, ukasisitiza kwamba vyeti vya gavana huyo vilikuwa ghushi na kwamba ushahidi wa kujitetea ambao umekuwa mbele ya mahakama umekuwa ukikinzana.
Let me read what the permanent secretary in the Internal Security, Minister of Internal Security in Uganda said. He says, reference is made to your letter this. This is to inform you that we have established no record of travels into and out of Uganda during the same period from 2009 to 2012 as per details provided in your letter.
Gavana Mohamed aliafikia kutaka kushawishi mahakama ya juu kwamba vyeti vyake ni halali baada ya uamuzi wa mahakama kuu na ile ya rufaa mtawalia kufutilia mbali shahada yake. Jopo la Jaji Maraga linatarajiwa kutathmini pande zote mbili za kesi hiyo na kutoa uamuzi utakaoamua iwapo wapiga kura wa kaunti ya Wajir watarejelea uchaguzi wa kiti cha ugavana au la. Cecilia Wakesho Mathuva, KTN News.
Na mtazamaji.